Tulikuwa tunatumia miti, tunapanga tofali, tunapachika zile samaki, tunaweka zile tofali, tunaanza kuchoma samaki. Lakini kwa saizi kwa kweli tunashukuru sana, mfumo waliotuletea ni mzuri sana, na tunashukuru sana serikali. Saizi tuna uhakika kabisa kwamba hiki chombo alichotuletea kitatusaidia vizuri na tutakula hasara yoyote, kwa sababu ule mfumo wa zamani ulituasili sana. Kwanza moja, ule moshi ulikuwa unatuasili sisi wachomaji wa samaki, alafu tulikuwa tunakula hasara kwa zile samaki. Unakuta kipindi kingine unaanika samaki, wale samaki ile miti moto unakuwa mwingi, samaki zinaungua na zile samaki zinadumbukia kwenye kile kibanda tulichokuwa tumekitengeneza cha matofali. Kwa hiyo tayari saa hizi kwa huu mfumo waliotuletea huu, kwa kweli tunashukuru sana na tunaamini kabisa saa hizi samaki wetu watakuwa ni wazuri na tutaendelea vizuri.
Serikali tunashukuru sana, tena imeleta mfumo mzuri sana na tunawapongeza, iendelee kuwa kwa mfumo kama huu, kwa sababu ilikuwa mfumo wa zamani tunafyatua matofali, tunajenga vibanda, tunachongesha tumiti ndo tunapanga. Kwa baadaye samaki zile zina asili, zinakuja kuungua na zinaangukia kwenye moto, samaki zile zinaungua. Kwa hiyo hasara ilikuwepo sana. Kwa muda huu kama kwa mfumo huu tunaweza hata sisi tusio fanya biashara kwa mwafa, kwa sababu tunakula hasara kwa wingi. Kwa mfumo kama huu naona serikali inatuwezesha vizuri na tukapata faida kwa mwafa.
Hili ni kwa ajili ya kukaushia migebuka. Jiko hili ni tofauti kidogo na majiko ambayo tumeyazoea. Awali tulikuwa tuna majiko haya ya kienyeji ya kukausha kwa kutumia kuni, lakini jiko hili lina tofauti, unakausha kutumia mkaa kidogo sana. Na uzuri wa jiko hili unaweza ukakausha samaki wa moshi au bila moshi. Kuna sehemu maalum ukitaka samaki wape ladha ya moshi unaweka, au bila moshi unavyohitaji mwenyewe. Pia nyuma tuna hili solar tent dryer. Hii ni kwa ajili ya kukaushia dagaa. Kaushio hili pamoja na jiko tumepatiwa kwa ufadhili wa mradi wa Fish for ACP, ambapo kwa wilaya yetu ya Kalambo wameanza kwa kutuwekea vitu hivi viwili, na tuna imani kwa siku zijazo watatuwezesha vifaa hivi katika vijiji vingine ndani ya wilaya yetu. Kaushio hili faida yake kubwa, unaweza ukakaushia hata kipindi cha mawingu, kipindi cha masika, kwani unachukua ndani ya masaa 3 dagaa wanakuwa wamekauka na kuwa na ubora zaidi kulinganisha na wale tuliokuwa tunakausha zamani kwa kutumia chanja za kawaida. Kwa kutumia chanja hizi dagaa wanakuwa na ubora mkubwa sana kulinganisha na wale wanaowekwa katika chanja za kawaida.